Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, ni Jumamosi katika juma la 17 kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Na somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 26 aya ya 11 hadi ya 16 na tena aya ya 24. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 12. Wapendwa, nabii ni yule anayezungumza kwa niaba ya Bwana, kwa niaba ya Mungu. Katika somo la kwanza tunamuona Yeremia akizungumza kwa jina la Bwana, akitoa hoja kuwa yale aliyoyatabiri siyo maneno yake bali ni maneno ya Mungu. Na katika Injili tunajifunza kuwa yule anayezungumza kwa jina la Bwana, kwa niaba ya Bwana, hawezi kamwe kunyamazishwa. Na ndiyo maana licha ya Herode Tetraki kumuua Yohane Mbatizaji, kazi ya Yohane Mbatizaji inaonekana kuendelezwa katika kazi za Kristu mwenyewe. Herode mwenyewe anamdhania kuwa huyu Yohane Mbatizaji amefufuka na sasa amerudi tena na nguvu zisizokuwa za kawaida kabisa. Wapendwa, nabii anaweza kuuawa, lakini ukweli hauwezi kuuliwa. Ukweli unabaki kuishi siku zote. Daima wanasema kuwa ukweli unauma. Hivyo leo wenyewe tujikague. Je, tunauchukuliaje ukweli ambao hatutaki kuusikia? Na ni kwa namna gani tunajaribu kuwaua, kuwaangamiza wale wanaobeba ukweli huu ili kuuficha ukweli? Tuombe basi neema ya kuweza kuustahimili ukweli. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.